Wageni husababisha wenyeji kufanya mambo ya ajabu, na wiki hii bila shaka Bi Hillary Clinton alikuwa sababu ya mambo mengi. Haya, bwana diwani huyo kasema eti ana penzi.
Loved their daughter and was seriously proposing.
My name is
Ah, Mkenya si ushaoa ama paka mzee heshi kunywa maziwa wataka kunywa ya kina Clinton sasa. Haya, mkapewa jibu lenu.
The answers to Kenya's challenges lie with Kenyans.
Ya harusi kando, Bi Clinton anataka maneno sasa. Hapa ndipo tunaanza kutathmini jinsi tutakavyopata jibu kati yetu wa Kenya ikiwa mambo ni haya.
And even a person thinks he should not vote for us because of the position you have taken as government, voting is your right. Piga kura vile utafikiri. So let us not be intimidated with the kuras about this matter. Peace and
Bwana Kiraitu, sasa mmeulizwa vile mlifanya maamuzi ya TJRC, mwataka kutuambia kuwa hamjali mambo ya kura?
Kama Raila alikubali alipokuwa ameshinda akakubali Kibaki awe rais, si ndiye amemsamea? Bado iko nini msamaha inabaki?
Inabakia jameni, haki. Tuacheni kutuhadaa viongozi wetu, tumechoka.
God is going to make sure ICC comes here and deals with them. So they may be thinking they are safe, but maybe this is the real route to get ICC to Kenya.
Sawa dada Cecil, umeongea mawazo yangu, lakini ikiwa genge hili la Alibaba na wenzake 40 wamesikia, pengine wamedhania wako kwenye ndoto.
Kweli dada Cecil, umeongea, lakini ikiwa genge hili la Alibaba na 40 wamekusikia, pengine wanadhania wako kwenye ndoto.
We in Africa don't need too much lecture on governance.
Bwana Raila, maskini akipata matako huliambwata, eh? Ha, Bwana Mutula Kilonzo, hebu tueleze yaliyoendelea kule barazani kama mambo ndo haya.
Everybody was just looking at Mutula like some sort of a traitor. I am not. I love my country beyond love itself.
Sasa basi umewapangia nini Alibaba na 40?
Waambie wao ukiwaona wao. Mambo bado. Yeah, we will catch up with them. It's a country that is the least we can do.
Isabella Kituri, KTN Leo, makala ya Kukurukakara za kisiasa.